Yes, of course, usajili wa mwaka huu umekuwa ni sajili bora sana. Young Africa, Simba Sports Club, Azamfc, hizi zote ni dabi, wamekuwa wakipigana kipasavyo kuhakikisha kwamba ni yupi ambaye atasajili sajili ambayo ime take over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Leo wamemsajili Gift Fred. Huyu ni mchezaji kutoka kule Uganda, lakini pia rasmi kabisa yupo klabu ya mabingwa wa kihistoria, lakini pia alikuwa kwa Sports Club Villa ya kule nchini Uganda. Rasmi kabisa mabingwa wa kihistoria wana jambo lao leo, wana jambo lao tena. Huyu mchezaji wa tatu ambaye atatambulisha leo ata take over kweli kweli like never before. Of course ameshakwisha kutangazwa Nickson Kibabage, lakini pia wa pili ni Gift Fred. Sasa hivi anakuambia kwamba mwananchi usilale, tukutane tena saa 5. By the way, kuna jambo kwelikweli linatokea na lita happen na kutake over kwelikweli like never before. Kabla sija kujuza mchezaji huyu wa tatu, hakikisha kwamba ndugu yangu una subscribe kwa wingi, una share, una like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Richsports imekuwa ikizungumza ukweli. Yes, muhimu zaidi ni kukumbusha kwamba subscribe kwa wingi kupitia Richsports, share, like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Lakini pia kama hupo Tanzania, niambie unatazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania, pia usihofu, niambie unatazama kunisikiliza kutoka nchi gani. Nami pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tuende kazi. Wananchi wanakuambia kwamba mwananchi usilale, tukutane tena saa 5 kamili, ndio siku pekee kabisa ama saa pekee kabisa ya Yanga, jambo lao zito kwelikweli ambalo wameliandaa, na wengi wamekuwa wakizungumza mengi sana katika hatua hapa na pale, na ubora ambao Yanga walikuwa nao umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Kile ambacho walichonacho kimekuwa ni very blessed kabisa, na maono ambao wamejiwekea yamekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Ngoja nikupe stories hapa ambayo imetrend na imetake over kwelikweli, imechukuliwa be serious kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Sasa mnamfahamu Maxi Nzengeli, ni miongoni mwa wachezaji wamekuwa wanafanya vizuri kwelikweli, ubora ambalo kwa nao wamekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Kile ambacho amekifanya basi kimekuwa very blessed na imekuwa ni iki happen like never before katika mitandao ya kijamii. Kile ambacho amekifanya basi kimekuwa na upeo mkubwa ama kimekuwa na pad by. Na ukizungumzia Maxi Mpia Nzengeli ni nahodha katika timu ya AC Maniema Union ya nchini Kongo, lakini pia anachezea timu ya taifa nchini Kongo. Amekuwa na nguvu na amekuwa na upeo na nyakati nzuri kweli kweli. Nikwambie kwamba rasmi kabisa ni mwananchi, imekuwa ni baraka iliyoje kwa kile ambacho amekifanya katika mwaka huu 2023 2024. By the way, Young Africa wameamua kuvuka mpaka boda kuchukua manahodha wa timu ya Sports Club Villa ya nchini Uganda, Gift Fred, ambaye ameshakwisha kutangazwa. Ni hatua ya pili ama sajili ya pili katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Rasmi kabisa wamechukua nahodha mwingine tena ni ama MVP AC Maniema Union ya Congo, Maxi Mpia Nzengeli, naye atajiunga rasmi kwa matajiri wa Jangwani chini ya rais wa Young Africa, anamzungumzia Engineer Hersi Said. Sasa kama bado hujamshtua babu mshtue, bibi mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko ambaye nao screen protector ama presenter Rich yupo on air. Winga mpya wa Yanga kutua nchini baada ya tetesi za muda mrefu. Fujo za usajili zinaendelea kwa ajili ya msimu ujao. Ni baada ya Yanga kumtumia tiketi ya ndege winga wa klabu ya SAC Maniema Union ya DRC Congo, Maxi Mpia Nzengeli. Nzengeli ni kati ya wachezaji ambao waliokuwepo katika mipango ya kusajiliwa na Yanga kwa ajili ya kuboresha kikosi hicho mwaka 2000 na mini msimu wa 2023 2024. Winga huyo anayetumia mguu wa kulia anakuja kuchukua nafasi ya mkongomani mwenzake Tuisila Kisinda aliyekutana na thank you hivi karibuni akirejea RS Berkane ya nchini Morocco.
Kwa mujibu wa mmoja wa viongozi wenye ushawishi wa usajili, winga huyo alianza maandalizi ya safari ya kutoka DRC Congo na kutua nchini tayari kwa ajili ya kukamilisha dili lake la usajili. Kiongozi huyo alisema kuwa winga huyo alitumiwa tiketi hiyo ya ndege baada ya kufikia makubaliano mazuri ya kuja kuichezea Yanga kwa ajili ya msimu ujao. Aliongeza kuwa Yanga haikukutana na ugumu katika kumpata winga kutokana na yeye mwenyewe kuonyesha nia kujiunga na timu hiyo, akivutiwa na baadhi ya wachezaji wa Kongo ambao ni Shaban Djuma ambaye almaarufu kama Suda ya Pemba, Jesus Morocco, Fiston Mayele na Yannick Bangala. Na nukuu kilichozungumziwa, nisikilize kwa makini. Hii ni Richsports, subscribe kwa wingi, utakuwa mjanja kila siku. Maxi hadi kufikia leo alikuwa katika maandalizi ya kuanza safari ya kutoka DRC Congo kuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wake wa kujiunga na Yanga. Na nukuu tena kilichozungumziwa. Na anakuja kusaini mkataba moja kwa moja ni baada ya mazungumzo kukamilika kwa 100% yaliyofanyika huko DRC Congo baada ya kutumiwa mkataba na kusoma. Na nukuu tena kilichozungumziwa. Hivyo mara baada ya kutua nchini atasaini mkataba wa miaka miwili Yanga. Tunaamini winga huyo anakuja kuwa ngumzo hapa nchini kama ilivyokuwa kwa Mayele kutokana na ubora wake, alisema kiongozi huyo. Meneja wa habari wa Young Africa alizungumza hilo la usajili na kwa kusema usajili wa wachezaji wote wapya umekamilika, kilichobaki ni kuwatambulisha pekee, na kuanzia wiki hii tutaanza kutambulisha vyuma vipya. Sasa of course nimekupa full package stories ambayo imekuwa imezua gumzo na imekuwa ikitake over kweli kweli na imekuwa ikichukua nafasi kubwa sana. Ubora ambao Young Africa wameonyesha umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekionyesha kimekuwa na full package stories, lakini pia kile ambacho amekiamini katika mwaka huu 2023 2024 imekuwa ni full package stories. Tukizungumzia swala kwanza, tumezungumzia swala la Nickson Kibabage ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekionyesha basi kime take over na kimekuwa kimezua gumzo kweli kweli. Huyu ni beki ama winga kote mweke basi anakuwa na fit. Je, huenda akamtoa Romalisa katika upande wake au la? Mbali na hapo tunamzungumzia beki Kisiki, beki wa kazi, beki la kazi kutoka nchi ya watu weusi Uganda. Atakuja kujiunga na mabingwa wa nchi na ameshakwisha kujiunga rasmi kabisa leo. Huyu ni sajili ya pili. Hapa si mwingine bali namzungumzia aliyekuwa nahodha wa timu ya Sports Club Villa nchini Uganda, Gift Fred. Mbali na hapo watatu sasa hivi ni Maxi Mpia Nzengeli, rasmi kabisa amesajiliwa leo katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Sasa shabiki yangu, nimekuachia swali, mtazamo wako ni upi? Niachie katika upande wa comment na nitaweza kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Ito Presenter Rich, subscribe kwa wingi kupitia Richsports kwa sababu ni sehemu pekee ya kukupa habari mara tu tutakapoziweka mtandaoni. Sababu sehemu pekee ni Richsports, hakuna sehemu nyingine.